We. Sasa tena tuende kwa DCI wa Jack Daniel. We. Mimi niliona huyu mwanamke wa mapaja. Huyu mwanamke wa mapaja huyu ni vile tu Director J aliingia kabla mambo haijaivana. Huyu DCI wa Jack Daniel nakuambia angeingia box ya hiyo 6 million. Sijui kama nyinyi mliona kama mimi. Ni vile tu Director J aliingia. Kama angelijua kae tu kidogo, huyu aingie box zake kwa sababu walikuwa wana record, alafu aje amuonyeshe. Nimeshangaa sana. Lakini mimi najua DCI wa Jack Daniel ako amefutwa kazi na pia anahitaji pesa. Na pia unajua mwanadamu, sisi ni wanadamu tu. Usikie 7 million alafu uanze kutembea tu hivyo ukifikiria unatingiza kichwa yako hivi. Anasema yeye 6 million na itanunua bungalow. Unatingiza kichwa yako hivi unasema yeye sasa na nimefutwa kazi, hii 6 million ni pesa nyingi sana. Lakini nakwambia DCI wa Jack Daniel, wacha tukuite tu hivyo kwa sasa. Usiingie boxi ya maovu. Usiingie boxi ya wauaji. Usiingie boxi ya kuuza watoto. Usiingie boxi ya kutesa innocent people. Kwa sababu mara tu unapochukua ile 6 million kwa sababu ya tamaa, na huyu mwanamke mfutilie ile kesi yake mbali, haitaonekana tena, yule mtoto mliyelogota ataenda wapi? Mtakuwa tayari mumemnyima haki yake ya kuwa na mama yake mzazi. Juu hii ni mambo ya dunia kuwa inashika watu wengi sana na kuwa inafanya watu wengi waanguke kwenye majaribu. Lakini msiingie kwenye majaribu, mumunyime huyu mtoto haki yake. Mungu mliona vile ametenda kazi yake, yani automatically and naturally. Alilisimamisha gari. Gari lilikuwa limetoka mahali lilikuwa limetoka. Lakini naye Mungu ni nani? Amelisimamisha lile gari. Na mimi naamini ya kwamba hata hii gari ilikuwa imeibiwa. Ina uwezekano mkubwa sana. Na mwenyewe alipoona gari limeibiwa akalifunga. Kwa sababu ile gari ilisimama tu, gari inaonekana mzuri, inaonekana iko na afya mzuri, iko healthy. Lakini ilisimama. Kwa nini nyinyi mnafikiria ilisimama? Kama Mungu si Mungu ambaye anaona mbali, mbona ile gari akalisimamisha automatically? Alilisimamisha ni kwa ajili ya huyu mtoto aweze kupata haki yake ya kwenda kwa mama yake. Kwa hivyo DCI wa Jack Daniel na Jay, lakini wewe niliona wewe huku kwa uingie kwa boxi, hata ndio ukacharaswa kofi moja ya kimataifa. So msiingie kwa ile nini, kwa ile majaribu, kwa sababu yule mtoto wa miezi 3 jamani, ni mtoto anafaa kuwa na mama yake, lakini hao wanaonekana ni watu walaghai kabisa. Na ni watu wamefanya hiyo biashara zinawapea pesa nyingi. Unaenda unauza mtoto. Sasa hivi hebu jiulize, huyu mtoto alikuwa anauzwa labda mamilioni ngapi? Labda mamilioni 20. Na ndio maana anaona hata hiyo milioni 6 si kitu kwake. So mimi naweza waambia msiingie majaribuni. Majaribu ni mengi. Majaribu ni mengi, na ndio mliona hata kwa zile programs at Senior David, wale ma DCI pia waliingia kwenye majaribu ya mamilioni nyingi kwa sababu walikuwa na tamaa, wakaacha the innocent people suffering. Are you getting me? So msiingie kwa majaribu, na waomba tu usiharibu sifa yako DCI wa Jack Daniel, usiharibu sifa yako, manake umefanya kazi mzuri sana, hata napenda vile unawarukiaga na mateke na mangumi na mahead. Eh? So hiyo sifa yako nzuri usiharibu. Juu ukishachukua ile pesa, sisi wanakamati watazamaji wa mitandao zenyu, Lazima tutakuchukia na lazima tutakuona wewe ni mwizi na lazima tutakuona wewe ni mkora mbaya sana. Sifa yako itakuwa imeharibika. Kwa hivyo usiharibu mambo mazuri mengi umefanya kwa ajili ya milioni 5, 6 tu peke yake. Hiyo sita Mungu anaweza akakupea hata nyingi za hiari, lakini hizi itakuwa ya hiari. Mule mtoto atakuwa akilia kwa ajili hajapata haki. Hata akiwa mdogo mmuoni akilia, lakini atalia. Hata akifika miaka 10 angali atalia, na mtapata shida na watoto wenyu. Kwa hivyo nawaomba mbarikiwe sana na msiingie kwenye majaribu. Asante.